Kitenge TV tumefika Sandaland the only one, duka la kuuza mavazi hapa Kariakoo, mitaa ya Msimbazi, na kuelekea kwenye dabi ya Simba na Yanga, bila shaka mauzo ya jezi yatakuwa yanaongezeka kwa sababu watu wengi wanapenda kuvaa jezi za timu zao kwenda kushuhudia michezo inayokuwa ikichezwa. Nakumbuka mchezo huu utapigwa hapo tarehe 8 Mei. Tunazungumza na Sandaland the only one, lakini pia tutazungumza na wateja ambao wamefika mahali hapa kuchukua jezi. Mkuu, heshima yako.
Salama bwana.
Naona jezi ya mnyama tayari ushachukua.
Nikampiga goli 5 kesho kutwa.
Ukampiga goli ngapi?
Pigwa 5. Ile mpira biriani nenda kumwe. Sasa mimi lazima ni jezi nivae. Nikishavaa nikiingia uwanjani pale, nione ile biriani inavyopigwa ta ta ta. Akele hatari rafiki yangu.
Sio kwamba unaweza ukavaa jezi afu ukafika uwanjani jezi kawa nzito mpira ukiisha.
Hivi sisi hamna timu inatuweza sasa hivi katika Afrika hii.
Wanasema kwa Mkapa atoki, lakini hii ni mechi ya dabi, tunafahamu kwamba hizi timu kongwe zinafahamiana vizuri, wanajua jinsi wanavyocheza, na pengine ndio tukashangaa Yanga anapindua meza.
Hawezi kupindua meza Yanga kwa sababu mpira wa Simba sasa hivi wa Afrika, sio mpira wa Tanzania, anaonyesha mpira wa Kiafrika. Tukitoka hapa tunampiga nani yule Kaizer Chiefs, tunaingia nusu finali klabu bingwa Afrika. Hao ndio Simba Sports Club. Ile timu achana nayo bwana.
Lakini unakumbuka mchezo uliopita kilichotokea?
Nimetokea ile, najua tatizo lilikuwa labda Simba wenyewe walizarau tu. Lakini kama Simba akiwa serious, wanapigwa hata goli 5 pale Yanga bila wasiwasi wote.
Yanga wana kocha mpya. Auhisi kama hilo inaweza likawa ni sababu ya kuchangia wao kuweza kupata ushindi, kwa sababu watakuwa na morali ya kuwa na kocha mpya.
Kwanza kubadilisha kocha kila wakati kwa muda mechi ya Yanga na Simba, bora angemwacha yule Mwambusi peke yake, lakini umbadilishe kocha mwingine atakuja na system yake nyingine. Kwa hiyo Yanga kwa hatoki. Mimi nakwambia hata iwe vyovyote Yanga hatoki. Lazima afungwe Yanga.
Yanga atoke.
Hatoki. Na jezi yangu ndio hii hapa.
Mkuu, inakuwaje? Kama kaa.
Kama kawaida.
Bana, mauzo vipi hapa?
Kiukweli mauzo kuelekea siku ya Simba na Yanga tarehe 8, jezi za Simba zinauzika sana. Sana. Mauzo yameongezeka kwa kiasi kikubwa sana. Sana.
Nadhani inachangiwa na nini?
Ni morali ya mashabiki wanaoipenda timu yao, wanapenda namna ambavyo wanacheza kwa hivi sasa, wachezaji wao wanajituma. Kwa hivyo nafikiri hata mauzo yanachangia ya nani kwa sababu ya morali ya mchezo ulivyo. Kwa hiyo wachezaji wanajituma na ndio maana mashabiki wanakuja hapa kwa wingi.
Bana, afu wewe ni nyie wanyama hapa tu. Mbona sioni jezi za Yanga hapa?
Jezi za Yanga kiukweli ukiangalia mazingira hapo, hapa ni klabu ya Simba. Ni klabu ya Simba, kwa hiyo kuweka jezi ya Yanga kidogo itakuwa changamoto.
Kwa ngumu kidogo. Wewe timu gani mzee?
Mimi Simba.
Unanambiaje kuelekea hiyo tarehe 8?
Kuelekea tarehe 8 kiukweli itakuwa ni mchezo mzuri na mgumu kwa kiasi chake, lakini all in all tunao vita itakuwepo kubwa, Simba itashinda.
Hivi mzee, mashine zipi za Simba ambazo unadhani zitaenda kuiangamiza Yanga pale? Mnitajie hata wachezaji wawili watatu unaowaaminia.
Konde Boy. Wa kwanza Konde Boy, Clatous Chota Chama, kuna BM3 Bernard Morrison, hao ndo waangamizaji. Yaani chukua hiyo mwana, watatu lazima watawapeleka wale wanajangwani kwa kilio.
Hivi unataka kujifanya kina Yakuba uwajui, kina Tibazonki za uwajui ndugu yangu?
Yakuba ni wa kawaida sana, hakuna Tibazon Kiza wala nani. Hamna, wa kawaida sana wale.
Kina Muko Kotono mpe mzee?
Hapana, Mkokotonombe kuna mwenzie pale Lwanga, Tadeo Lwanga, kazi itakuwa kubwa hapo.
Oh yeah, ni kutoka katika duka la Sandaland the only one hapa Kariakoo mtaa Msimbazi, ambapo tumefika hapa kuangalia mauzo ya jezi yanavyoenda katika duka hili la Sandaland, ikizingatiwa kuwa kuna mchezo. Yes, baada ya kutoka mitaa ya Msimbazi, Kitenge TV tumekuja moja kwa moja katika mitaa hii ya Jangwani, na hapa ni makao makuu ya klabu ya Yanga. Kumbuka tunaelekea katika ule mpambano wa kukata na shoka kati ya wale mahasimu wakubwa Tanzania katika soka la Tanzania, Yanga na Simba, mchezo utakaopigwa hapo tarehe 8 Mei. Na tunaangalia sasa mauzo ya jezi yakoje kuelekea katika mchezo huu. Kumbuka uwanja utakuwa umepambwa na rangi nyekundu kwa nyeupe, lakini pia kijani kwa njano. Sasa atakaye ibuka mshindi haijulikani kama ni kijani au njano au ni mweupe au mwekundu, lakini tunataka kujua tu mauzo ya jezi yanaendaje kwa wakati huu, kuzingatiwa kwamba tupo katika ile homa ya jiji ambayo ni mchezo wa dabi unaokuja. Twende katika duka la Yanga hapa katika makao makuu ya klabu ya Yanga. Dada, mambo vipi?
Safi, habari.
Ana umependeza na uzi wako wa wananchi hapa.
Huu ni uzi wetu wa wananchi, yaani uzi huu wenye kiwango haupatikani sehemu yoyote zidi utakaopata hapa. Klabu ya Yanga ni jezi ya wananchi.
Okay, tunaelekea kwenye mchuano mkubwa kabisa wa dabi kati ya Simba na Yanga, na bila shaka mauzo ya jezi yatakuwa yameongezeka sasa hivi kuelekea Mei 8.
Ni kweli kabisa, kidogo yalishuka lakini sasa hivi yako juu na yanaendelea kuzidi, kwa maana sasa hivi tunaelekea kwenye dabi na wananchi tunataka tuwe tumevaa jezi, yani wananchi wote tukiwa kwenye dabi tuwe tumevaa jezi yetu vizuri, na kwa maana jezi yetu ni nzuri, inavutia, iwe ya kijani iwe ya njano, iko vizuri.
Hebu ndio tuzione kwanza hizo jezi. Kwani jezi ya Yanga ina kitu gani ambacho ni bora ambacho kinaitofautisha labda na jezi za timu nyingine?
Cha kwanza jezi yetu ina ramani.
Okay.
Hii inatofautisha katika jezi zote, jezi zote za hapa za nchini kwetu.
Okay. Jezi iko poa kabisa, lakini bila shaka itapendeza kama itavaliwa na watu watapata ushindi, au sio?
Ni vizuri na tunaamini lazima tushinde. Ni tarehe 8. Yaani sisi tarehe 8 ni lazima tushinde. Hizo ni siku zetu, tarehe 8, tarehe 18, tarehe 28. Hey.
Watu wa Tanzania wengi wanapenda timu zao na tumeshuhudia viwanjani watu wakivaa jezi zao wakipendeza. Kuelekea mchezo huu unaofuata pengine unayasemeaje mauzo ukilinganisha na mchezo uliopita? Mauzo kwa sasa hivi yako vipi?
Mauzo yako vizuri, japo mara kwanza ilikuwa zaidi kwa maana jezi yetu ndio ilikuwa ndio inaanza. Na sasa hivi hii jezi tunamaliza msimu, watu wengi wameshavaa jezi. Kama ukitembea maeneo mengi lazima ukutane na watu wamevaa jezi ya Yanga, ni jezi ya wananchi. Na sasa hivi wanaendelea watu bado kununua jezi. Kwa kweli jezi inauzika.
Lakini watu wanaweza wanunue alafu wasizivae ujue siku hiyo.
Haiwezekani.
Una uhakika?
Na uhakika huo 100%.
Okay. Alright, tunaelekea katika mchuano wa tarehe 8 mwezi wa 5 kati ya wapinzani wa jadi Yanga pamoja na Simba, na tumetembelea Msimbazi lakini pia tumekuja Jangwani kuweza kujua mauzo ya jezi yanaendaje kuelekea katika mchuano huo wa tarehe 8 Mei. Hii ni Kitenge TV, mimi naitwa Edson Wilson. Usiache kusubscribe YouTube channel yetu mpaka hapo tarehe 8. Mungu akulinde, atulinde pia tuweze kushuhudia mchezo huo.